Tumsifu Yesu Kristu, mtu wa Mungu. Nipo hapa mbele yako kukuletea ujumbe maalum kutoka kwa Baba Mgani, mwandishi wa vitabu vya Mtakatifu Rita wa Kashia, ikiwemo novena ya saa 15. Watu wengi wametoa maelekezo ya namna ya kusali novena hii ya saa 15 katika shida kubwa, huku wakiongeza sala nyingine kama kusali Zaburi na sala nyingine, maelekezo ambayo sio sawa na yale yaliyoelekeza mwandishi wa novena hiyo Padre Erastus Mgani. Kwa faida yako wewe mtumiaji wa novena hii, naomba uchukue muda wako kumsikiliza Baba Mgani akitoa maelekezo namna ya kusali novena hiyo.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuna novena ya saa 15 katika shida kubwa. Hapa kuna maelekezo katika maandishi haya mekundu chini. Sali novena hii kila saa hadi ufikishe saa 15 bila kukatisha. Saa 15 za novena hii ni kukumbuka miaka 15 ambayo Mtakatifu Rita aliishi na kidonda katika paji la uso hadi kifo chake mwaka 1457. Watu wasiongeze sala nyingine kabla au baada ya novena hii. Na hili ndo nataka kulikazia hapo. Watu wasiongeze sala nyingine kabla au baada ya hapo. Sasa watu wameingia kazini, wengine wanasema anza na Zaburi ya 51 alafu maliza sijui na Zaburi ya 130. Wameongeza vitu vingi sana kabla. Novena hii imepimwa, imepimwa. Mimi ndio mwandishi wa hii novena hii, na hapa mwishoni naona kuna Baba Yetu tatu, Salamu Maria tatu, Atukuzwe tatu. Hivyo tu tusikilize hawa ambao wanaongeza huko na huko. Novena hii ni uvuvio, ni uvuvio, kwa sababu huyu mtu atasali novena hii kila saa. Akimaliza saa ya kwanza anasubiri saa ya pili. Kwa hiyo wewe fikiria, anaanza na Zaburi ya 51, anasali novena hii, alafu anakuja sijui na Zaburi ya 130, alafu na litania. Hata litania haipo hapa. Kumbuka ni saa 15 na ni shida kubwa. Ukimrundikia mtu mambo mengi hawezi kusali vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate tu maelekezo yaliyoko hapa. Tuache kusikiliza watu wengine, watawafanya watu wengine wasiweze kusali novena hii na hivyo watu kushindwa kufikia yale malengo katika matatizo mbalimbali ambayo yanawasumbua. Na kwa ndugu zangu ambao wanaongeza ongeza, basi tengenezeni novena nyingine ambayo nafikiri kwamba unaweza ukaweka hivyo, kwa sababu kila mmoja ana uvuvio tofauti. Kwa hiyo tusiharibu mipango na uvuvio ambao watu wengine wameshaupitia.
Namaliza kwa kusisitiza kuwa hairuhusiwi kuongeza sala yoyote kabla au baada ya kusali novena hii. Fuata maelekezo ya mwandishi. Ukihisi unahitaji kuongeza sala, basi nafuu uandike ya kwako. Amani na salama.